Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Hongera na mchezo wa leo, na unaweza kutupa tathmini mchezo ulikuwaje kwa dakika 90?
Cha kwanza tunamshukuru Mungu, tumepambana, dakika 90 zimeisha, Mungu katujalia tumepata ushindi. Mechi ilikuwa ngumu na wenzetu unajua kuna baadhi wametoka kwenye hii timu, kwa hiyo walikuwa wanataka upinzani, ndio maana ilikuwa inaitwa Singida Derby. Kwa hiyo mechi ilikuwa nzuri kwa kifupi.
Kwa namna ambavyo mchezo ni kama ulikuwa una tension kubwa sana ndani ya uwanja. Hii ilisababishwa na nini pengine?
Always unajua mpira wetu wa Tanzania sasa hivi unakuwa. Kwa hiyo kila mechi lazima mtu acheze na tension na uwe makini. Kwa hiyo tumedaika na matokeo inaamuliwa na dakika 90. Dakika 90 ndio tumeona imeamua matokeo.
Kituo kinachofuata ni dhidi ya Dar es Salaam Young Africans na mchezo ambao mnacheza mbali na nyumbani. Kwenu nini hii haiwezi kuwapa shida kwa namna moja au nyingine?
Hiyo haiwezi katupa shida kwa sababu unajua mpira ni mchezo wa wazi, tunacheza uwanjani, sio kwamba tunacheza chumbani. Mpira ni mchezo wa wazi. Kwa hiyo tunamwomba Mungu atusimamie, atusaidie hiyo siku ifike tuweze kupata ushindi katika hiyo mechi hiyo.
Umekuwa ni mfululizo wa michezo migumu kwenu ninyi. Hii kwenu haiwezi ikawa ni changamoto kwa namna moja au nyingine kwa mchezo unaofuata?
Ni kila mechi ni ngumu, sio kwamba nani eti useme kwamba mechi tumaliza leo ni pesi inayokuja ni ngumu. Kila mechi sisi tunahakikisha ni ngumu, la tutapambana, tutamuomba Mungu pia.
Sasa mashabiki wa Singida wategemee nini sasa?
Mashabiki wa Singida wazidi kusupport, wazidi kuwa wengi, hata kama tutakuwa mbali lakini watusupport. Yeah.
Shukrani.
Tumeona mmecheza mechi nyingi na hamjapoteza mechi yoyote. Ipi siri kubwa ya mafanikio yake?
Siri kubwa ya mafanikio ni fighting spirit na upambanaji wa kila muda, lazima put concentration kila maamuzi.
Kwa tutegemee mwendelezo huu pengine mpaka kumalizika kwa mzunguko wa kwanza?
Ya, inawezekana, Mungu yupo.